Moja kwanza kati ya maandalizi makubwa ambayo tunafanya hapa Arusha ni kutengeneza heshima ya klabu yetu katika mchezo huu dhidi ya Young Africans. Ndio maana na sisi tukaupa hadhi wa Super El Clasico ya Tanzania, kwa sababu haijawahi kuwa mechi rahisi Young Africans wanapokutana na Coastal Union au Coastal Union wanapokutana na Young Africans. Ndio maana tukaupa standard ya kuita ni Super El Clasico ya Tanzania. Lakini kumbukumbu nzuri sana ambayo tuko nayo hapa Sheikh Amri Abeid na Young African tulipokutana katika mechi ya FA, nadhani kila mmoja aliona ugumu ambao ulipatikana katika mechi ile, na hata mara ya mwisho ambao tulikutana katika mechi yetu na Yanga kule Azam Complex Chamazi, mechi ya msimu uliopita, kila mmoja aliona ugumu, kama sio tu kutokea ile kanuni ya Dada Rose Muhando, nadhani matokeo yangekuwa tofauti. Kwa hiyo tumeiandaa huu mchezo kimkakati zaidi. Kwanza tunataka kuzionyesha hivi vilabu vya Kariakoo wanaweza wakapambana na timu nyingine zote, lakini when it comes unapambana na Coastal Union, basi wao wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu wao ni miongoni mwa vilabu vikongwe kama tulivyo sisi. Kwa hiyo mchezo huu Coastal Union dhidi ya Young Africans utakuwa ni mchezo wa kipekee, Super El Clasico ya kipekee, kwa sababu tunataka kuwaonyesha wao Young Africans kwamba wanaweza wakawamudu wengine wote, lakini sio klabu ya Coastal Union. Tunataka kulionyesha hilo ndani ya dakika 90, tunataka kulionyesha hata baada ya dakika 90. Na tumefanya hivyo pia kwa wenzao wa Kariakoo tulipowaonyesha kwamba mnaweza mkapambana na wengine na wengine na wengine, lakini ikija kukutana na Coastal Union, wao wenyewe wanajua kwamba wanakutana na klabu ya aina gani.
Sawa. Mnakutana na mnashuhudia ujio wa coach Mwambusi, na ni siku chache, sio zaidi ya siku tatu yuko na kikosi na hivi karibuni tu ndio atakiongoza kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans. Vipi mtazamo wenu na mkiwa mnatoa ufafanuzi wa kina kwa yule kocha ambaye alisimamia mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji? Watu wamekuwa na maswali mengi.
Mwalimu Fikiri Elias ambaye ndio alikuwa mkuu wa benchi la ufundi katika mechi iliyopita, yeye ni familia ya klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo kuonekana kwenye benchi la ufundi ilikuwa ni sehemu ya kawaida ya familia yetu. Yeye yuko hapa jijini Arusha na timu iko Arusha, na kwa bahati nzuri tu labda niwaambie, yeye pia ni miongoni mwa wenyeji wetu hapa Arusha. Kwa hiyo baadhi ya mambo ya kimsingi huwa yeye yuko nyuma ya Coastal Union. Kwa hiyo sio tatizo sana. Lakini kwa nini Mwambusi? Mwambusi ni moja katika walimu bora wenye weledi na wenye standard kubwa sana. Amewahi kuhudumu katika vilabu hivi vikubwa na amefanya vizuri. Amewahi kuhudumu katika vilabu vya madaraja ya kati na amefanya vizuri. Amewahi kuhudumu pia katika vilabu vya madaraja ya chini na amefanya vizuri. Kwa mfano tu, hawa hawa Yanga ambao tunakwenda kukutana nao, ameshawahi kuwatoboa Mwambusi Young African akiwa na Mbeya City, ameshawatoboa akiwa na Ihefu. Kwa hiyo hatuoni mashaka kwamba pia anaweza akawatoboa akiwa na klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo ndio maana pia tumemleta yeye, kwa sababu anajua namna bora ya kucheza na hivi vilabu vikubwa na hivi vilabu vikongwe. Kama ilivyo target na malengo ya klabu yetu ya Coastal Union ni kuonyesha katika mpira wetu wa Tanzania sisi kama klabu kongwe wenzetu ni hawa hawa Simba na Yanga, na wao ndio wanajua wakikutana na Coast namna gani wanavyojiandaa tofauti na wakikutana na vilabu vingine.
Okay. Semaji, tukiangalia mchezo wa mwisho hapa hapa mmepata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma. Mmepata alama 3. Hii ni faida kwenu mnayoona inaendelea kuendelea kuiona nyinyi kama Coastal Union, kwa maana kuchagua uwanja huu kama nyumbani baada ya kutokea pale KMC Dar es Salaam.
Baada ya kusuasua kwenye michezo yetu ya awali Dar es Salaam kule, kitu cha kwanza na cha kipekee wanachama na wapenzi wakasema tuihamishe timu tuilete Arusha. Tumeileta Arusha timu kwa kufuata alama tatu ambazo ndizo tulizopata katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji na ndizo ambazo tunakwenda kupata dhidi ya Young Africans, lakini pia ndizo ambazo tutakwenda kupata dhidi ya Kagera katika hii mchezo wetu ya mwezi Oktoba. Kwa hiyo kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma ilikuwa ni sehemu ya mkakati na mpango wetu wa kuja Arusha. Tunachoshukuru tu, labda watu hawajui, mapokezi ambayo tumeyapata hapa Arusha ni mapokeo kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja mitaani, ngazi ya viongozi wa serikali, ngazi ya viongozi ya wadau wa michezo na ngazi ya viongozi wa mpira wa miguu hapa Arusha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia huo ushirikiano wote kwa pamoja ndio ambao unatupa haya matokeo ambayo tunayapata, na ndio pia utatupa matokeo katika mchezo dhidi ya Young Africans.
Semaji, sijamuona Ley Matampi kwa mazoezi ya leo. Hii ikoje?
Kuna wachezaji takriban watatu tuko nao hapa, mmoja wapo akiwa ni Ley Ngumbi Matampi. Ley Ngumbi Matampi ameomba ruhusa ya wiki mbili Kwenda nchini Ufaransa kwa ajili ya kuangalia familia yake na tumempa ruhusa hiyo. Lameck Lawi hatuko naye hapa kwa sababu yuko katika majukumu ya timu ya taifa, lakini Bakari Suleiman pia hatuko naye hapa, yupo katika majukumu ya timu ya taifa. Lakini wengine wote, squad yote iko kamili, iko tayari kwa ajili ya kuwavaa Young Africans.
Pengine kukosekana kwa Ley Matampi haitoweza kufanya ya kwenda kusuasua katika mchezo wa kesho kutwa.
Tumemkosa dhidi ya Dodoma Jiji, tumepata clean sheet. Nadhani umeona tuna saves ya magolikipa wawili ambao wana ubora mkubwa sana. Mmoja wapo akiwa ni Chuma, goalkeeper nambari 3, na amecheza mechi amepata clean sheet. Yupo goalkeeper nambari 2 Othman Msekeni, nadhani nyote mnamkumbuka, tulimtoa Mlandege kule, ni mmoja katika magolikipa bora. Kwa hiyo hatuna mashaka sana kwenye eneo la goalkeeping.
Upande wa pressure ya mechi?
Hatuna pressure ya mechi dhidi ya Yanga. Kwa nini hatuna pressure ya mechi dhidi ya Yanga? Kwa sababu wao Yanga wanajua wakikutana na Coast wanakutana na klabu ya aina gani. Na mara nyingi sana mechi zetu zote sisi tukiwa away ndio tunakuwa baya zaidi kuliko tukiwa nyumbani. Kwa bahati nzuri sana kumbukumbu hii bado zinaishi katika mentality za wachezaji wetu, na wanajua kwamba tunakwenda kukutana na Yanga, Yanga ambao wanatuhofia zaidi ya sisi vile tunavyowahofia. Kwa hiyo katika huu mchezo sisi hatuna pressure kubwa sana zaidi ya kuamini kwamba tunakwenda kutekeleza majukumu yetu na kazi yetu kama Red Fox ya kushambulia kwa tahadhari, lakini kuingia kuhakikisha kwamba hatupotezi mchezo huu by anyhow.
Okay, shukrani sana.
Okay, asante.
Labda msemaji, mchezo huu unaupa jina kubwa sana. Unaposema El Clasico na maana ni unaupa hadhi kubwa sana.
Yes.
Haioni kwamba mnakwenda kuongeza hasira wapinzani wenu kwamba ili waweze kuwaadhibu? Mnakutana na Yanga ambayo imekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri.
Kwa nini tumeuita Super El Clasico? Sisi tumezaliwa mwaka 1948. Young Africans wamezaliwa mwaka 1936. Wakati tunazaliwa sisi mwaka 1948 mpaka mwaka 98, head to head kati ya Coastal na Young Africans, sisi Coastal Union tulikuwa tumewafunga Yanga mara nyingi zaidi kuliko Yanga walizotufunga sisi. Kutoka mwaka 1948 Yanga na sisi mpaka mwaka 1998 walikuwa wametufunga sisi, tulikuwa tumewafunga mara nyingi zaidi kuliko mara ambazo wao wametufunga sisi. Hapa katikati njaa yetu tu kidogo ndio ambayo ilifanyaje, ilituvuruga. Lakini kwa bahati nzuri sisi sasa hivi tajiri yetu ndio tajiri yao wao. Kwa hiyo hatuna njaa, hatuna sababu ya kuhofia, hatuna sababu ya ku lose hope wala sababu yoyote ya kuhisi kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine tukatoshana nguvu. Hapana. Ndani ya dakika 90 Yanga ni wepesi sana, na hilo si la leo wala la jana. Katikati tulivurugwa, tuna njaa, lakini kama ambavyo nimekuambia kwa takwimu ambazo mkienda katika vitabu vya historia ya Yanga na vitabu vya historia ya Coastal Union mtaona hizo takwimu mpaka mwaka 1998, kutoka mwaka 1948 klabu yetu ilipoundwa, tulipokutana head to head, Coastal Union amemfunga mara nyingi zaidi Yanga kuliko Yanga alivyoifunga Coastal Union. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na hofu juu ya hilo.
Inafanya mseme Yanga wapesi sasa.
Yes, ni wepesi ndani ya dakika 90. Katikati tulivurugwa sisi na njaa tu kidogo. Ilituvuruga, lakini sasa hivi tunashukuru GSM, moja katika wadhamini wetu muhimu, support kubwa sana ambayo anatoa inatufanya sasa tunatamba, tunaringa, tunaona kabisa kwamba yeyote anayekuja tunaweza kufanya jambo lolote lile. Yes.
Bonus yoyote? Bonus yoyote kwa ushindi baada ya mechi?
Sisi kawaida yetu mchezo wowote ule Coastal Union akishinda kunakuwa na bonus kwa wachezaji. Mchezo wowote ule, sio wa Yanga, wowote ule. Na bahati nzuri wazee wetu wamekwenda mbali zaidi sasa hivi. Hata draw wanatoa bonus. Hata draw wanatoa bonus.
Wazee wa Coastal Union.
Wazee wa Coastal Union bahati nzuri, sio lazima ushindi. Kwa hiyo iwe tumeshinda, iwe tumepata sare, basi wachezaji wetu wana uhakika wa bonus. Sio mechi ya Yanga tu, mechi yoyote ya NBC Premier League iko hivyo.
Basi wachezaji wa Coastal wanaishi vizuri.
Tunashukuru. Kama nilivyokuambia, hatuna njaa sasa hivi. Tunashukuru hatuna njaa. Maji ya GSM yanatupa nguvu, fedha za GSM zinatupa nguvu. Na bahati nzuri watu hawajui tu, hii familia ya kina Ghalib sisi kwetu sio tu udhamini au ufadhili. Hii ni familia kabisa. Nikisema familia ni watu wa Ngamiani wale. Hata yule rais wao yule, mtu wa bara tano tu yule. Mtoto wa Ngamiani, kijana Ngamiani.
Umezamia.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi sisi juu ya Young Africa na namna tutakavyokutana nao.
Kwa faida yetu tu tukumbushe fixture ya Novemba kwa Coastal Union hapa Sheikh Amri Abeid. Itakuwaje?
Tumeanza na Dodoma Jiji tarehe ambayo tumeshacheza nayo. Mechi ya Yanga itakuwa tarehe 26 na tutakuwa na mechi ya Kagera Sugar siku ya tutakuwa na mechi ya tarehe 29 dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo sasa tutakuwa tumemaliza mwezi Oktoba, tunaelekea mwezi Novemba tarehe 2, mechi itakuwa Zanzibar kule dhidi ya Singida. Tutakuwa nao kucheza kule. Kwa hizo ndo fixture yetu ya mwezi Oktoba na Novemba ya mwanzoni.
Mwanzoni Novemba.
Yes.
Sawa sawa. Ambavyo unazungumza unaonekana kujiamini haswa ukilinganisha matokeo mliyopata dhidi ya Dodoma Jiji inaonyesha namna gani safu yenu ya ulinzi iko imara. Bila shaka mnatuma salamu kwa washambuliaji wa Yanga kuelekea kwenye mchezo huu.
Yeah. Kama una mtu anaitwa Mokrim, man of the match wa mechi iliyopita, huwezi kuwa na wasiwasi wa kuweza kuangalia lango lako labda litakuwa haliko salama. Lakini achana na yeye. Yupo kijana mmoja anaitwa Luis Anguti, ni Mganda. Timu ya taifa ya under 20 waliomaliza mashindano juzi iko naye nyuma yake. Lakini plus ya hapo Harub kutoka Zanzibar nadhani anafanya vizuri. Hakuna asiyejua upande wa kushoto wa Miraji Abdallah namna anavyofanya vizuri, na mpaka watu sasa hivi wanaanza kupiga chapuo kwamba kwa nini haitwi timu ya taifa. Lakini ukiacha na hiyo, yule mfungaji wa goli la Simba la pili Ernest Malonga, yule ni halfback ya tatu yule, tumemsogeza mbele. Kwa hiyo tuna ulinzi mzuri sana, na ndio maana tunathubutu kusema kwamba tutaanza kuwalinda kuanzia mbele, katikati mpaka nyuma. Ndio maana tunasema labda iwe kushinda tu au kufunga tu goli, lakini sisi kuruhusu goli katika mchezo huu no, never, haitotokea katika mchezo huu.
Okay, shukrani sana.
Okay, asante.